Wenzangu katika Kristo, leo tunapokuwa tunaanza na tunaadhimisha Dominika ya pili ya mwaka wa Kanisa, mwaka A, Mama Kanisa kama ilivyo desturi yake anatupa maandiko matakatifu. Ametupa kitabu cha Nabii Isaya ili kutuambia utume wowote unaanzia na Mwenyezi Mungu. Na ametupa somo letu la pili, waraka wa kwanza kwa Korinto sura ya kwanza kabisa, akitueleza kwamba utume wowote mwanzo ni Mungu mwenyewe, kwamba Mwenyezi Mungu anatuchagua kutuleta hapa duniani na anatuchagua katika utume wetu. Hilo ni kweli popote duniani na kwa namna ya pekee katika parokia yetu ya Tazara. Msione kuja kanisani hapa, msione kubatizwa, msione utume mnaofanya kana kwamba ulikuja tu kiubinadamu. Hapana, utume wowote unakuja kwa mikono na kwa njia ya Mungu mwenyewe. Basi ndugu zangu, sisi wote tumeitwa wote kwa wito mmoja, wito mkuu, wito wa kuwa watakatifu. Ndugu zangu, sijui kama hapa Tazara kuna mtu alishawahi kutangazwa mtakatifu. Yupo hayupo?
Hayupo.
Kumbe hapa Tazara hamna. Basi mlivyojibu ni kweli. Hata kwa jimbo letu hatujapata hiyo bahati ya mtu kutangazwa na mama kanisa kwamba ni mtakatifu. Japo watakatifu wapo, hatuwezi kukataa. Watakatifu mbele ya Mungu na katika macho ya Mungu watakuwepo. Basi ndugu zangu, tumeambiwa na maandiko matakatifu kwamba kama tunataka kuwa watakatifu lazima tumpe Mwenyezi Mungu nafasi. Kwamba katika maisha yetu wakati mwingine tunaweza tukajaza maisha yetu mambo ya kibinadamu tu, mambo ya kibinadamu tu, biashara zetu tu, kazi zetu tu, mishughuliko yetu tu, tukasahau kwamba kwenye maisha tunamhitaji Bwana wetu Yesu Kristo. Ndicho hicho ambacho Yohane Mbatizaji alikifanya. Yohane Mbatizaji alikuwa na sifa kubwa kabisa kule Yeriko, maeneo ya kijiji cha Yeriko kule chini kabisa, Yerusalemu naiacha juu chini kabisa. Alikuwa ni mtu maarufu sana, na angeweza kuendelea kuchota umaarufu huo. Ndio maana yeye pale ambapo walimpatia nafasi ya Mungu na ya Yesu alikataa, akasema sio mimi, tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo vijana na ndugu zangu katika Kristo, katika maisha yetu, katika maisha yako, jitahidi kumpa Mwenyezi Mungu nafasi. Wakati mwingine mnasifika, sasa wakasema wanakwaya tunawasifia kwa kuimba vizuri. Hapo kasifa mnaweza mkakachukua mkaona ni kasifa kenu, kumbe kati yenu na ndani yenu ni Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe, ni Roho Mtakatifu.
Basi ndugu zangu, katika maisha yenu hapa Tazara, katika parokia yetu, tujitahidi tumpatie Mwenyezi Mungu nafasi, tumpatie Mwenyezi Mungu pia muda wetu. Najua mji huu ni mji watu wako busy na shughuli mbalimbali, lakini tujitahidi tumpatie nafasi Mwenyezi Mungu na tumpatie muda pia. Ndio maana katika misa yetu ya kwanza hapa, na alivyoongea mwenyekiti mmoja, ikaonekana kwamba wanaume wengi katika mji huu pengine wanashindwa kumpatia Mungu nafasi kuhudhuria katika ibada zetu kwenye jumuiya ndogo ndogo na hapa na kwenye mikutano mbalimbali. Akina mama wanakuwepo, lakini nasi utakuta nashindikana. Basi Mwenyezi Mungu, chanzo cha wito wetu, wito wa kuwa watakatifu, atujalie neema ya kumpatia yeye mwenyewe nafasi ya kwanza katika maisha yetu na muda wa kwanza katika maisha yetu. Mengine tunajifunza kwa Yohane Mbatizaji ni kule kusema tazama, tazama. Je, ni watu wangapi mliosali misa ya pili mnamtazama Bwana wetu Yesu Kristo? Ni wengi, ni wachache? Nyinyi mwaga mnamtazama Yesu Kristo? Sisi katika sakramenti ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo katika Ekaristi tunaalikwa tumtazame Bwana wetu Yesu Kristo. Tazameni, hakuambia tu wale ambao walikuwa pale mbele yake na kando kando yake, anatuambia leo wanatazama, mkitaka kufanikiwa katika wito wenu wa kuwa watakatifu, basi mtazameni Yesu Kristo. Jifunzeni kwa Yesu Kristo. Tunasema hivi, tazameni Yesu, kwa sababu mara nyingi watu badala ya kumtazama kiongozi wetu wa kweli Bwana wetu Yesu Kristo, wanatazama binadamu wenzao. Yaani badala ya kumtazama Yesu Kristo, unamtazama mume wako. Badala ya kumtazama Yesu Kristo katika wito wako, unamtazama mke wako, unamtazama jirani yako. Na mara nyingi kwa sababu binadamu tuna mapungufu, unakwazika kwa mapungufu ya wenzako na unasahau kwamba wewe umeitwa ili uwe mtakatifu, ili uishi bila doa. Na ndio maana tunasema mwana kondoo aondoaye dhambi ya ulimwengu. Na ukienda kusoma maandiko matakatifu utaona dhambi ya ulimwengu ni kitu gani. Dhambi ya ulimwengu ni kumkataa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni sawa pale ambapo tunapokuwa tunasherehekea siku za Christmas tunasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Hiyo ndio dhambi. Ni dhambi ambayo sitarajii katika parokia yetu na katikati yenu. Natumaini ninyi nyote mnakuja hapa kwa maana kwamba hamtaki, mnakuja kwa sababu mmempokea Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kweli ni uongo? Ni kweli ni uongo? Ni kweli. Mnakuja kwa kuwa mnampokea Bwana wetu Yesu Kristo aondoaye hiyo dhambi ya ulimwengu, yaani kule kumkana, kwa sababu anataka sisi wote tufikie wito ambao somo letu la pili, waraka wa kwanza wa Korinto, imesema kwamba tumeitwa ili tuwe watakatifu. Na Mtume Paulo ameitwa awe mtume kusudi watu wawe watakatifu. Na katika parokia yetu watu wengi wametumwa Washiriki wa utume wa kuinjilisha. Tangu jumuiya ndogo ndogo wapo viongozi, jumuiya kule Kigango wapo viongozi, halmashauri mbalimbali, kwenye parokia wapo viongozi, makatekisa, mapadre na watawa. Tupo kwa ajili ya kusaidia watu, na tukijisaidia sisi wenyewe katika maisha yetu ya wito, tuweze siku moja kumfikia Bwana wetu Yesu Kristo, kufikia utakatifu. Basi sala yetu ya leo hiyo ni kuomba kila aliyesali misa hii aweze kupata hiyo morali, hiyo hamu ya kumuona Bwana wetu Yesu Kristo, ya kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo na kumuonyesha kwa watu. Uwe ni wewe unatoka hapa na tunasema nenda na amani, nenda katangaze neno la Mungu katika mtaa wako, basi uwe na ujasiri wa kuambia hata majirani zako, tazameni mwana kondoo wa Mungu, mtazameni Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kumbe tunaalikwa kuwa wajumbe huko tunakoishi, ili Kristo atukuzwe katika maisha yetu. Kingine ambacho Yohane Mbatizaji anasema na anatuonyesha alichoona, aliona Roho Mtakatifu akishuka na kukaa juu ya Yesu siku ya ubatizo wake. Hivyo hivyo nasi tuliobatizwa, mimi na wewe, hivyo hivyo tulipokea Roho Mtakatifu katika ubatizo na tukakamilishwa katika kipaimara. Ni kweli ni uongo? Ni kweli. Sisi pia tunaye Roho Mtakatifu katika sakramenti hizo mbili, ubatizo na kipaimara. Lakini tunaambiwa Roho wa Yesu Kristo alishuka na kukaa na kubaki katika nafsi yake, na hivyo akafanya utume kwa kuongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hivyo hivyo nanyi ndugu zangu, tukitaka kuelekea vyema katika utakatifu wetu, tumuombe daima tunapokuja kanisani, Roho Mtakatifu asiondoke katika nafsi zetu na katika maisha yetu, kwa kuwa ni nguvu yetu, ni nguvu yetu katika maisha yetu ya kiroho. Na la mwisho, nawaomba katika mwendo wote kuelekea utakatifu, cha msingi ni unyenyekevu. Iweni wanyenyekevu kama Yohane Mbatizaji alivyokuwa mnyenyekevu. Daima nafasi ya kwanza alimpatia Mwenyezi Mungu. Watu wanataka kumfanya sijui awe nani, lakini alikataa. Si mimi, sistahili hata kulegeza gidamu ya viatu vyake. Ni yeye. Yeye apande, mimi nishuke. Alitambua kwa sababu alijua njia ya kuelekea wokovu ni unyenyekevu. Kwa hivi Wanatazara na sisi wote katika maisha yetu tupige vita kiburi na kujikweza kusiko na maana. Maandiko tuliyosoma tangu Krismasi, neno ambaye alikuwa Mungu, lakini hakufikiri kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu. Akashuka, akajinyenyekesha, akakaa kwetu, atembee na sisi katika unyenyekevu, ili aweze kufika na kutufikisha sisi katika ukombozi, yani kwa Mungu, Mungu Baba ambaye ni muumba wetu. Na ndio maana hapa maneno yetu ya kwanza nasema nchi yote itampa sifa. Wokovu unalenga kuokoa kila mtu bila kubagua. Cha msingi ni sisi kuwa washirika na kushiriki kazi hizo za ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni mwana kondoo wa Pasaka, Amezaliwa ili atolee maisha yake kwa ajili ya kutukomboa sisi. Pasaka wa kweli, kondoo wa Pasaka. Basi nasi tusiwe nyuma, tumfuate mwana-kondoo aliyeshinda huyo, mwana-kondoo aliyezaliwa ili ashinde wokovu, atupatie neema ya wokovu, ili abadilishe maisha yetu, tuweze nasi kuelekea